Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma.
Yep.
Esma bwana naye ameweza kuzungumzia kidogo kuhusiana na hili penzi
Wifi yake.
la Zari the Boss Lady pamoja na huyu GK Chopper.
Okay.
Wanamuita ni Doni wa huko South Africa, tajiri kijana.
Uganda. Ni Uganda jamaa.
Ni Uganda, si ndio? Sasa hivi yuko South Africa? Maanake ni Doni wa huko South Africa.
Okay.
Original yake ndo Uganda.
Uganda. Okay. Chopa kama chopa.
Chopa kama chopa. Sasa bwana Esma kitu ambacho amekuja kukifanya ni amekuja kucomment hapa kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti picha kadhaa hapo za Zari the Boss Lady akiwa na GK Chopper, Zari akiwa katika shape lake kali.
Haya bana.
Watu wanasema kwamba da, huyu jamaa bwana ni moja kati ya wanaume ambao wanafaidi sana kwa Zari the Boss Lady kwa sababu yeye ndo amemkuta akiwa na shape.
Au yeye ndo alimpata na hela za kwenda kutengeneza shape, huwezi jua.
Huenda.
Kabla ili niamini kwa unanipenda nifanyie hiki. Jamaa akatoa pesa zale akaenda kutengenezwa, alafu ndio maana sasa hivi ameamua kumweka nje aweze kumjua.
Ila kweli ati naweza kukuta.
Ukuta yeye, mbona kwa siku zote hajafanya Zari the Boss Lady, baada ya kuanza kuonekana ni muda mfupi tu ameonekana shape kali, tukaanza kumuona yuko na kakijana haka ka Chopa, GK King Chopa.
Sasa bwana Esma kitu ambacho amekuja kukiandika na amekuja tu kuandika kwamba jamani, mwacheni mimi nimependa kwamba mwacheni jamani, mimi nimependa ili mradi ana pesa yake, kijana mahaba ndindindi, mwache Zari enjoy.
Zari akiona hii mpaka dadake na Diamond eti na comment. Ni ujinga tu. You can't imagine. Yani mtu anakuja na comment eti mwacheni. Nishawaambia ni rafiki yangu. Na Esma mimi nakuheshimu lakini sasa this is too much.
Eti ili mradi kijana ana pesa.
Ana pesa. Yaani dogo amewaaminisha.
Acha.
Kwa hapa dogo anaweza kawa hata Esma akamwona Diamond si kitu kwa huyo dogo. Ese, tekniki ndogo sana hizo. Ndogo sana hizo. Dogo kuna video yuko benki ana withdraw money, a roll of money tunasema wazungu. Anatoa mapesa ni anaweka kwa kaya. Esma dogo yuko kweli zile ni zake wametumwa. Unajua kuna washikaji ambao ni peleke zile benki. Nakutana nao benki sana washikaji. Mwanangu leo ana benki sasa, mwanangu na bosi ameniagiza ni peleke la benki. Okay, shilingi ngapi mwanangu? Ah, mahela mengi, unajua mahela ya watu. Akifungua kweli hivi. Kwa kama ni mtu wa show off yule kijana, akifungua ile benki akashusha pale afu akachukua ka video yuko busy. Kwa sababu naomba kwamba tafuta hela benki wanaruhusiwa kutumia simu. Ukiwa na pesa sasa unashusha begi zima pale afu katoa simu kaanza kuongea, nani ukataza kwamba zima simu au chukua usichukue kamera nani? Wanasema tu fresh lakini kwa makini sana ndugu yangu. Kwa hiyo nikuta na kijana pia ametumwa peleka pesa kanitolee milioni 50. Uko hapo nyumbani nipo. Kachukua chukua begi ile kubwa kachukua milioni 50 uniletee. Sasa naenda kutoa alafu anza kuchukua video alafu sema I'm in the bank taking money. Alafu anachukua kwenye begi anatembea zake. Sasa jamaa ana pesa. Kwa mpaka Esma anakaogopa. Kwa sababu ili mali kashikaji kana pesa. Sio mbaya, mwacheni Zari enjoy. Zari atakuja kuashie moto. Na wewe kabisa unaamka tu asubuhi asubuhi umeshinda kupanga vitenge. Unaanza kuniongelea mimi eti ni nini? Nimeshawaambia rafiki yangu, mnashinda hata kujua hivi Tanzania mna shida gani? Shida iko pale pale kwa kina Esma, sio sisi.
Ya mwingine akaja akasema kwamba afu wewe bado uko single kweli?
Esma. Ambaye yuko single, yes, ni gidigidi. Yeah, ni gidigidi.
Anasubiria mwaka uisha.
Kwa maana yake ni mvumilivu, ameamua kuvumilia. Lakini mwaka toka ameachana Msizwa si mwaka umeshakata sasa hivi. Ya, mwaka umeshakata. Umeshakata sasa hivi. Maisha yanabadilika. Subiri atapata tu wa kwake, time ikifika. Time itaongea.
Sasa kwamba Esma, Zari has a star to be loved and she is not interested in money because she is rich already.
Sasa wewe unamwambia Esma ambaye anamjua ndani nje, wanampigaga na story na Mondi, vipi ile pesa iko hivi, ana hela kwenye akaunti yake.
Ana hela yule.
Alafu unaanza kumwambia eti ana utajiri tayari kwa kuona ule. Oh, ni familia, msimu. Yaani Esma anajua ndani nje Zari. Na sababu ukuta hivi Mondi, Zari anaweza kana kuzidi pesa. Ah, hawezi anazidi riziki yule. Hawezi kanizidi riziki hata siku moja. Ana hela ndogo. Kwenye akaunti yake juzi ilionyesha kwa na milioni 400. Si milioni 400 si nzao za taraji.
Hapo mwingine anasema kwamba Esma, kwani kuna kitu kamshika? Acha wenge. Kwani kuna mtu kamshika? Acha wenge. Ana maana gani?
Kwamba sijajua.
Sasa kwamba Zari is rich.
She could have been your best sister in law for sure, but God's plan ahead.
Mambo yakashindikana.
Kwa sasa kwamba Esma sema wote wana mahela yao na si eti kijana na hela yake, wote wawili ni madon tupu hapo.
Kweli. Kweli na Zari, Esma anamjua Zari, ndio maana amemsifia mwanaume. Anamjua Zari, wenda pesa sio nyingi kihivyo, yani ni pesa tu kama ya kwake. Jinsi alivyojiweka Zari nini, amejichanga. Unajua ukimwona anaendesha marenji, anaendesha si mabenzi manini, ukasema hujui ametumia muda gani kufanya investment ya kuweza kununua ile hizo hayo magari. Kwa amekata miaka 3, nafikia nikifika mwaka fulani ninunue gari. Kwa mfano kama mimi ninavyo plani, Mungu akisaidia mwaka 2025 niwe na kwenye uchaguzi mkuu niwe na ndinga. Kwa hiyo ni plan ambazo ninazo naishi nazo. Kwa hiyo huenda 2025 kweli nikawa na mchuma mkali nini, endapo utafika salama. Kwenye kampeni pale mimi nitakuwa kwenye kamati ya kampeni, kuna mwamba mmoja atakuwa anagombea na mimi niwe na mchuma wangu, au na mwazima jamaa akapigia kampeni huko vijijini. Kwa hiyo ni malengo ambayo ninayo, Mungu endapo atanipa umri mrefu, miaka 3 mbele niwe na chuma kikali sana.
Maana utakuwa unaona chuma kikali manake mpaka cha kutembelea mbunge
Ya mgombea, ya kwa sababu kuna mshikaji wangu ana 2025 anataka Natakiwa unapoenda kuomba kampeni uwe na gari hata kimechoka, hata kilikuu, ili wasikuone huyu hapa ameshaanza anaonyesha anapenda maisha mazuri, cheki gari anayotumia.
maana nitakiwa atembelee gari kali.
Je, tukimpa uongozi sasa tunyonya tunyonge kabisa, nunue gari jingine kama la Mondi Rolls Royce.
Na ukiona na kaliko choko huyo anaongana maisha magumu.
Maisha, amna hiyo tu kwamba huyu hapa ni cheki gari yake, yani anajali wananchi, gari ya kuungaunga ili aje tupige kampeni. Maisha kama hayo. Kwa Zari unaweza kuwa na pesa lakini sio pesa za kuokopesha. Ndio maana Kinesi anasema kwamba mwamba ana pesa, wanamwambia na Zari pia ana pesa. Esma anamjua Zari.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Shida ni why Diamond akiwa single naye yupo single. Ikiwa na fununu kwamba yupo na mtu fulani, basi naye lazima atafute king boy wake.
Yeah? Tatizo ndio inaanzia hapo.
Kwa sababu kwamba are you going to force her to be in a relationship? Mind your business. Huyu hapa mwingine akaja akasema, Esma, kwani Zari yeye hana pesa zake au? Au unafikiria atakuja kula child support ya kaka yenu nini? Nyie kila kitu pesa tu, hamna hata ubinadamu.
Kosa lake liko wapi hapo jamani?
Yani mwingine asema ya kwamba Esma, uchelewi kumuiba maana umechunda kweli kweli. Anti Yuda una nyota ya Msizwa na Petimani.
Ana nyota nyingine. Nyota ya Msizwa na Petima.
Kwa sababu kwamba Esma, wewe mbona hujawahi kupata hata mwenye pesa kama ni rahisi?
Si Msizwa.
Au hupendi wenye pesa?
Nilimpata Msizwa.
Alisema tapeli tapeli yule alikuwa na hela wala nini.
Msizwa the boss. Msizwa the don.
Acha kabisa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.